From a false god. Ujue Moabu walikuwa na abudu miungu, lakini ameamua sasa, I will be worshiping your God through loyalty. Another loyalty tunaweza ona ni Jonathan na David. I call it covenantal loyalty. Covenant. If you got the book of 1 Samuel 18 verse 3, Jonathan made a covenant with David because he loved him as his own son. Covenant loyalty. Umefika pale?
Yonathani akafanya agano na Daudi
Jonathan akafanya agano na Daudi.
kwa sababu alimpenda kama nafsi yake mwenyewe.
Tunaona ikidhihirika hata baada ya kizazi cha kina Jonathan karibu kiishe. Tunamuona mtu ambaye anaitwa David anauliza Ziba, anamuuliza, je, katika nyumba ya kina Jonathan ya Saul kuna mtu amebaki ili nionyeshane? In other words, I want to be loyal to the family of Saul because I covenanted with Jonathan. Hata kama hawako. Je, najua ninakuuliza hivi. Wengine hata unauliza, hata labda wewe ni mke wa mtu, unauliza bwana yako atakupa lini? Unyakue mali. Tunamuombea usiku na mchana. Na unasema ni mume wako hii. How loyal are you? Uko loyal aje kwa mume wako? Uko loyal aje kwa mke wako? How much are you loyal? True loyalty. Hata hakuna jamii anatafutia mtu kwa sababu alisha hapa nitaonyeshana huruma katika nyumba ya kina Jonathan. Na hapo ndipo Mefiboshethi ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amevunjika hata anajiona kama mbwa, anaamua kuja uwe ukikaa katika nyumba ya mfalme kwa sababu niliweka maagano. I want to be royal. Mimi sio siasa ninapiga, tafadhalini. I am also confused. Yani confused. Hii siasa zitaendaje? Kwa sababu nilikuwa najiangalia kama ni Uhuru na mimi na Ruto. Sijaongea siasa mimi, Raila na wale wengine. Lakini fikiria hii mambo, let us be loyal you people. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninataka kuwafundisha mambo masita. Sita peke yake tu. Kwa nini ninakufundisha mambo ya royalty? Mambo sita peke yake. Jambo la kwanza, royalty is a principle for everyone. That's number one. Royalty is a principle for everyone. Hakuna mtu anaweza sema ya kwamba hii ni kanuni. If you are not royal, you will not be productive. Ni kanuni ya kila mtu. The Bible says in 1 Corinthians chapter number 1, number 4 verses 2, every stewardship should be faithful. Kila wakili anastahili kuwa mwaminifu. 1 Corinthians chapter number 4 and verses 2.
Wakorintho wa kwanza 4 aya ya 2. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Ni kuwa waaminifu. Everybody. Ninakufundisha faithfulness kwa sababu kila mmoja wetu huwa, anza mtoto, anza bibi, anza mzee, anza kazini, anza kwenye biashara, kila mahali mambo ya royalty ni ya muhimu. We are supposed to be loyal in every corner. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to be loyal kanisani. Kama Wakristo, tuwe loyal kwa huduma ambayo tunafanya. Tuwe loyal kwa wale ambao wanaotuongoza. Number 2. Hiyo kwanza ndio nataka kuongea sana. Number 2. Ninakufundisha mambo ya royal kwa sababu shetani aharibu kikundi chochote kupitia nje. Shetani anaharibu kupitia ndani. Mwambie mwenzako, shetani aharibu kutoka nje. Mwambie mwenzako, Shetani haharibu kutoka nje. Anatumia watu walio. Na wakati nilipojua hivyo, and that's why nataka kufundisha hii mambo ya royalty, kwa sababu nimegundua vita nyingi ambazo tunapigana sio za nje, ni za hapa ndani. Kama kuna watu wanafanyaga nisilale usingizi, sio wa nje, ni wa ndani. Siasa nyingi tuko nazo kanisani sio za nje. Simseme. Watu wenye wanaongea mabaya kuhusu kanisa sio wa nje. Fitina nyingi ambazo ziko kanisani sio za nje. Simalize. Fitina nyingi ambazo sio za nje ni za unataka kujifanya hamjui. Kwani wewe vita nyingi unapigana hapo unafikiri ni gani? Waje mnakula mhemee na mshene ni wa huko nje. Nawafundisha kuwa roho kwa sababu nisipofundisha roho vita nyingi ziko ndani ya wa lazima nikemee. Unajua sometimes Sophie anakuja ananiambia watu ndio wanakuongea. Sijui ulikuwa umesema kitu kingine hapa mpaka nashangaa. Vita za na ni watu wa ndani. Nafundisha mambo ya roho kwa sababu vita nyingi nyingi ziko ndani. Na nisipofundisha mambo ya kuwa roho kwa kanisa lako. Na nikaambia watu asubuhi, na mimi sifukuzi mtu. Mimi ni pasta mzuri. Mimi ni pasta. Lakini kuna pasta mmoja alinifundisha kwa kitabu nilikuwa nasoma. Alisema siku moja, mmoja wa wazee wa kanisa ama mama wa kanisa akawa anajifanya ni mzuri sana kanisani. Lakini pasta akagundua mambo yote mabaya yenye inaongeleagwa kwa nyumba yake. Muulize mwenzako, by the way, nyumba yako mnaongeaga nini kuhusu kanisa? Saa hii kuna watu nyumba zao ni boardroom ya kuongea mabaya ya pastor. Kuongea mabaya kuhusu kanisa. Boardroom zenu ambazo umetengeneza nyumbani zikao. Akagundua ya kwamba yule ambaye alikuwa anajifanya ni mzuri sana, watu ambao wanamaliza watu ni wenye wako ndani. Mungu akamfunulia, akaomba. Mungu akamwambia, ukitaka vizuri mtu kama huyo muondoe. Mimi sitakuondoa kwa kuambia enda, unless Mungu aniambie, lakini nitakuondoa kwa maombi. Hiyo mtashikia. Tutakuondoa kwa maombi. Kama you are in disloyal in this ministry, utaondolewa na maombi. Huyu pastor akasikia ameambiwa na Mungu, fungua neno katika kitabu cha Methali 22 aya yake ya 10. Methali 22 aya yake ya 10.
Mtupe nje mwenye dharau
Mtupe nje mwenye dharau na mwenye ugomvi utatoka.
na mgomvi utatoka, Na fitina na fedheha zitakoma.
Fitina na fedheha zitakoma. I want somebody to read with another version, hata kama ni Kikuyu. Nimesema Proverbs 22 verse number 10. Mpatie microphone nini Karanja some kama ni Kikuyu. Methali 22:10.
Thimo 22 kamũhari ga 10, ingata mũndũ wa rũng'athio
Ingata mũndũ ũmũingate mũndũ wa rũng'athio na ngarari na ngũĩ na irumi Nĩ igũthira.
na ngarari na ngũĩ na irumi nĩ igũthira.
Sema hiyo kwa nilikuwa nasoma Mwangi. Nataka watu waelewe.
Mfukuze mwenye dhihaka
Mfukuze mwenye dhihaka na mavutano Yatatoweka.
na mavutano yatatoweka. Ugomvi na matukano vitakoma.
Zita. Sasa kama mtu anakula kanisa huko chini chini, akaambiwa mfukuze, akaitana mkutano wa boardroom. Akamwambia kujeni wazee wa kanisa, akaenda akamwambia we, Mr. X, tukimaliza kanisa kamukoji yenye mnadamu mnafanya ya kuongea mambo mabaya, unanikuraga hapa, unanifanya vile mimi niko karibu na wewe, lakini huwa unanimaliza. By the way, hata kanisa hii watu wengi hivyo ndivyo mna behave.
Mna mikuji mnaendaka na unafungua nyumba yako ya Kamukunji. Na hapo unaanza kuja kunionyesha vile unanipenda. Hapo ndipo mnakula washirika mkiongea. Mnaongea kuhusu viongozi na hapa mkikuja hapa kanisa yetu tukiruka unaruka mpaka juu. Akawamwambia brother X, nimejua kwako ndio Kamukunji ya kuongea mabaya. Kuanzia leo, ati kuanzia kazi zote ulikuwa unafanya hapa zifike. Unajua mtu ambaye ni disloyal akasema pole, nisamehe, sitarudia. Akaambiwa, niliambiwa Methali 22 verse 10 nikutoe. Akasema ni sawa, nitakuwa nakuja nakaa pale nyuma. Akaambiwa sijasema ukaage pale nyuma, nimesema uende, ndio kanisa iwe na amani. Pastor Muraya anaweza kosa kuwa na ile kitu inaitwa psych. Ni psych ama nini? Hiyo nguvu ya kukwambia uende, lakini utaenda. Na mimi sihubiri ati kama kuna shida kanisani. I am teaching to help you what the word of God say about disloyal people. Kwa sababu nimekwambia nafundisha mambo ya loyalty. Na unajua Pastor Muraya naye si mnajua Mungu alinipea confidence. Tulikuwa na teacher mahali, tukampata mahali. Ingawa teacher hukujua vile nilimwambia. Nilimwambia wewe uliacha kanisa yetu kwa sababu mliongea na mtu fulani. Na nikamtajia jina. Hapana basi nikamwambia uliacha kanisa yetu kwa sababu mliongea na kinyangalika mwingine. Kondoo asikunywagi maji ana mchafuko. Hauwezi kuja hapa kanisani wewe ni mtu ni mgeni na mkitoka pale msherehe unamwambia. Unaona hata unaona hiyo mpaka alikuwa anasimama hapo anajifanyaga sana. Anaelewa. Sasa hiyo kanisa analingana, sio umeharibu kanisa. Kondoo hazikunywagi maji ambapo pana michafuko. Zinahitaji utulivu. Kama hautatuliza utafukuza wengine. That is disloyal. Jehova si basi afiki hapo, sifiki hapo. Nakwambia ni vizuri kuwa loyal. Ni vizuri kuwa tunakuza watu tukifikiria kwamba tunawajenga. Kwa nini uende ukapeana mshene? Na nini basi unafanya hapa kama kabisa unajua ya kwamba unataka kuwa kama Simon? Ati unajua mimi pasta wangu mzuri sana na ukitoka hapo unaongea nini? Unajua kanisa yetu ni mzuri sana unaongea nini? Simon anasema nitakupata sasa, kuanzia leo nitakuwa nakuwa watu. Kesho yake tunaona akiambia watu jo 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 jo, haraka Yesu kalitudanganya, baadaye akajibukisha kakajibuki kagekuja kakajibukisha yani. Na kanatuambia tulikuwa wana kameenda hapo kukufa tu hivyo hivyo. Kama kufa na katuacha. Jamani turudi tukatege samaki. Aibu. Are you committed? Are you faithful? Are you loyal to the ministry? Juzi tumekuwa na Pastor Sophie. Umesikia maneno ambayo Bishop alivyotaja. Mpaka tukastuka. Alisimama kwa madhabahu aki elevate wachungaji wengine. Akaamua akasema, na laaniwe mtu yeyote atakayeleta discord katika kanisa la Deliverance. Mpaka nikastuka nikasikia nyegerere huko. Na nikafikiria amefika mwisho, akarudia tena, nimewaambia Bishop, na laaniwe mtu yeyote atakayeleta migawanyiko katika kanisa la Deliverance. Hatujawahi kuwa na migawanyiko. Na laaniwe yeyote atakayeleta. Unajua uchungu, in other word anasema na laaniwe mtu ambaye atakayekuwa disloyal. Mpaka nikasema hiyo hata kiti siwezi taka. Hiyo sitaki.
Deliverance haikuanzishwa na mgawanyiko.
Haikuanzishwa na mgawanyiko, ni injili ilihubiriwa ikainuka.